Naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa pongezi kubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Mufindi wote kwa ujumla wao, kwanza kwa kuazimia kuanzisha benki ya wananchi ya Bukoba. Azimio hilo lilikuwa ni azimio sahihi kabisa na kwa wakati sahihi, kwa sababu malengo ya benki hii bado yanaendelea kuwa pale pale, kuleta chachu ya maendeleo katika wilaya ya Mufindi. Na ndio maana, Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo tunayojivunia katika wilaya yetu hatuwezi kuyatenganisha na uwepo wa benki yetu ya Bukoba. Benki yetu imefanya kazi nzuri sana ya kuwakopesha wananchi wetu fedha ambazo hizo fedha zimefanya wilaya yetu ipo juu sana kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wajanja waliingia kwenye benki wakaanza kuihujumu. Hiyo lazima tuiseme wazi wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiposema hivyo hawa wananchi watatushangaa. Na dhamira yetu sisi viongozi ambao tumepewa majukumu na wananchi kuja kuwaongoza na kuwasimamia na kusaidiana nao katika maendeleo hawatatuelewa. Watu tuliowaamini tukawapa kazi ya kusimamia fedha za wananchi hawakufanya vizuri. Na kupitia mkutano huu ninaamini hawa wanahisa wamiliki wa benki watakapoondoka hapa wanataka kuona kabisa kwamba serikali inachukua hatua dhidi ya wale wote waliohujumu benki ya Bukoba, na lazima tuchukue hatua. Aliyekuwa meneja mkuu wa benki ya Bukoba mpaka dakika hii ninapozungumza bado yuko mtaani. Mpaka ninapozungumza dakika hii bado yuko mtaani. Na huyu ndio ametuingiza huko, huyu ndio ametupeleka huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe maelekezo na maagizo kwa vyombo vyote ambavyo viko chini yangu wilaya ya Mufindi, kuanzia dakika hii akamatwe mara moja, kuanzia sasa hivi akamatwe mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna taarifa mbalimbali zinazohusiana na wizi ambao ulitokea kwenye benki, ambazo kwa kweli zingine zinafanyiwa kazi kwa usahihi kabisa, lakini zingine zinahitaji hatua za haraka. Kuna taarifa za shilingi milioni 32 ambazo aliyekuwa meneja mkuu alidhaminiwa na wanahisa na wajumbe wawili wa bodi ya Bukoba. Alipoondoka kwenye madaraka, wajumbe wawili wa bodi ya Bukoba waliidhinisha shilingi milioni 32 za Bukoba zichukuliwe kwenda kulipa deni la aliyekuwa meneja mkuu kwenye benki ya CRDB. Mheshimiwa Mwenyekiti, naelekeza ndani ya saa 24 hizo fedha milioni 32 wa bodi wakamatwe mara moja, wakamatwe mara moja.